Kulileta basi lao hapa baada ya tarehe 4. Watajua hasara ya kulileta basi lao hapa kwa sababu wameleta basi kuja kutalii. Hawa hawana timu na hii yani leo ndio safari yao imemalizika. Marjia.
Sawa.
Kwa Irini.
Haya.
Asante, kila la heri.
Kaenda zake bwana.
Ameondoka.
Hatimaye kakuacha.
Hajaniacha. Yaani pale alipo kwenye alikuwa anatamani umpe ruhusa kwanza aondoke. Yaani pale alikuwa anaomba umpe ruhusa. Kwa hiyo ambacho mimi napenda kuzungumza tu ni kwamba sisi ndo tumeanza leo mashindano. Tumetoka sare. Hii sare wala haitupi hofu. Sawa? Haitupi hofu na wala haitupi chochote. Na badala yake imetupa changamoto ya kwenda kujipanga vizuri zaidi ili mechi tarehe 6 tukafanya vizuri. Kwa hiyo nina uhakika kilichotokea leo, kocha Etienne atakwenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji wetu watarudi wakiwa bora kabisa. Hivyo yani.
Masanza alishangilia eti alivyoona KVZ wamewasawazisha.
Huu ni mwisho wa mwezi. Tunamaliza mwisho wa mwezi. Masanza ana changamoto ya mwisho wa mwezi.
Kwamba
ana ile changamoto ya mwisho wa mwezi. Alafu Yani subiri kwambia ana changamoto ya yule mwisho wa mwezi.
ya mwisho wa mwezi subiri kwanza.
Na kingine unajua kihoro. Sisi ndo tulimpiga 3-1. Sawa? Tulimpiga 3-1 kule. Sasa kwa akili zake anavyozani. Leo akishangilia KVZ kasawazisha, anahisi labda yale machungu alokuwa nayo baada ya kufunga 3-1 yanaondoka. Wakati ile ni TRA effect ipo kichwani. Kwa hiyo huwezi kubadilisha. Yaani huwezi ukiandika namba 3, huwezi kuigeuza ikawa hivi. Yaani ukianguza 3-1, hauwezi ukarudisha moja ikaja huku tatu ikaja huku. Abadan hauwezi. Kwa hiyo Masanza anateswa na kihoro. Kwa hiyo anaamini, unajua yule mtu ambaye anakuwa na stress. Anatamani anywe waini. Anatamani aende baharini akaoge, ajitupie mle kwenye maji. Anatamani aingie hata kwenye friji. Sawa? Yaani pale Masanza moyo unatapatapa. Yaani pale yule ndio maana nimekuambia mwisho wa mwezi. Kwa sababu tulimfunga ilikuwa ni Disemba hii au kama sijakosea.
Ile
mechi yetu ile tarehe 3 ilikuwa Disemba.
Kweli?
Ilikuwa Disemba. Kama sio Disemba basi ilikuwa Novemba mwishoni. Sawa?
Kumbu nazo.
Ehe, ushanielewa? Kwa hiyo ambacho sasa hivi kinamtesa. Kwa hiyo sasa yeye aliamini akikaa pale akishangilia lile goli ambalo KVZ wamesawazisha, anahisi ananiumiza nafsi. Wakati mimi mwenzake mimi nipo kwenye mpira muda mrefu, yeye kanikuta. Umeshanielewa sijui?
Hapo nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo sasa matokeo ya namna ile ile inaitwa TRA effect. Umeelewa sijui?
Ndio.
Kila laheri.
Sasa kabla hujaondoka Christina Mwagala, nilizungumza na Masanza siku ya kwanza hapa, akasema bwana, mimi najiuliza sana. Hii kamati ya Mapinduzi Cup imeangalia nini mpaka TRA wakatua hapa? Akasema kwa haraka haraka sisi ndo tumewabeba TRA kuwaleta hapa baada ya wao kutufunga 3-1.
Hapo hapo. Mimi
kwanza nyinyi mliwafunga Singida Black Stars
mimi kwanza mwanangu njoo. Njoo mwanangu. Nishikie kwanza hii simu. Sawa? Naomba nishikie hivi. Haya.
Na mazungumzo mazito.
Na mama na mazungumzo. Umenielewa haya.
sio? Mazito
Mazito. Cha kwanza mimi ambacho nimefurahi ni kumuona mpaka leo bado anawewe suka. Anawewe suka kwa ile 3-1. Unajua angekuwa ni mvumilivu angejitahidi hata kusahau yale matokeo. Lakini kitendo tu cha kusema kwamba TRA imekuja Mapinduzi Cup kwa sababu imetufunga Singida, tayari kashajitangaza. Kuna watu wengine maybe labda walishasahau kama TRA ishamfungaga Singida. Yaani mimi mwenyewe kwanza nishasahau kwa sababu kuwafunga wale mimi kwangu si kazi, ni yani ni kitu kama ni business as usual. Yaani mimi kumfunga mtu na mdogo wake wale kwangu ni kawaida. Ushanielewa? Yaani kuifunga timu ikiwa na kocha Gamondi kwangu ni kawaida. Kwa hiyo mimi kwanza nishasahau. Kwa hiyo yeye kuzungumza kwamba TRA imeshiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu imetufunga Singida. Tayari pale kashawakumbusha kila mtu sasa hivi, hey, kumbe Singida alifungwa na TRA. Maybe watu walikuwa wako zao busy wanafikiria mwaka mpya, lakini kawakumbusha watu. Ndio maana nakwambia TRA effect. Sisi tuna deserve na tuna kila sababu ya kushiriki Kombe la Mapinduzi. Na ndio maana tumeweza kuja kushiriki Kombe la Mapinduzi. Na tumekuja kushiriki Kombe la Mapinduzi sio tu kushiriki na kuondoka. Yaani kushiriki kwa kuleta Ushindani. Umeona leo huyu msemaji wa KVZ hajawahi kukutana na star kama mimi. Si unanielewa? Hajawahi kukutana na star kama mimi Christina Mwagala. Sasa leo kakutana na star, anawezeka anakwambia nikuoe, au sasa angalia umri wake alivyo mdogo yule, miaka 25 26. Unanielewa sijui? Pale pale anakwambia mimi nataka unilee, analeta zile biashara za uswahilini. Yaani mimi ndio maana nikasema, nikakemea pepo shindwa kwa jina la Yesu. Mimi ni Mkatoliki. Pepo, yani hii roho ya huyu mtoto kusema anataka kulelewa, hebu hii roho ife kwa jina la Yesu. Unaelewa? Si unanielewa? Sasa ni kwa nini yani anababaika hivi? Hajawahi kukutana na star kama mimi. Kwenye mpira ligi kuu NBC soka Tanzania bara. Malkia niko mimi Christina Mwagala, na nishasemaga hakuna anayeniweza. Yani hakuna
Kwamba atakayekuja mwanamke mwingine au aje wanaume hao.
yani hakuna, yani Christina Mwagala ni mmoja tu na nitabakia kuwa Christina Mwagala. There is no one ambaye anaweza kucompete na mimi, hakuna. Kwa hiyo ndio maana huyu lazima, yani kwanza leo kukutana na mimi na kufanya interview hapa, yani akifika leo lazima aote, yani lazima aweze, Christina Mwagala, nimemwona Mwagala, lazima.
Nimemuona Mwagala.
Ushanielewa sijui? Yes, hivyo. Kwa hiyo kapata faida. Kwanza unajua kusare tu na TRA. Unajua sio kazi ndogo. Kusare tu na TRA. Yaani pale unaona kashajihakikishia kabisa anaenda finali, si nusu finali.
Finali anasema.
Kashajihakikishia. Simply because katoka sare na TRA. Si unaelewa? Kwa hiyo TRA ni brandi kubwa na TRA ni timu kubwa na TRA ni timu tishio. Kwa hiyo tuko Zanzibar kuitangaza TRA United Sports Club. Na nakwambia Jeni. Ninakwambia Jeni, zingatia maneno yangu.
Tupo vizuri hapa.
Finali. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Mapato Uganda. Tunacheza finali.
URA. Kila la heri. Uzuri sisi Kishaitv tunatunza kumbukumbu.
Tunzeni.
Baada ya hapo tutakuja kusema kwamba kabla ilikuwa hivi na
Inasema a few
moments later. Hiyo hiyo tunaondoka nayo Christina Mwagala.
Sasa hiyo a few moment later mtakuja kurelate, mtasema alituambiaga jamani, leo kafika finali na wanacheza wale URA pamoja na TRA, mtakuja kusema hivi, si ndio? Manake mimi tu nikwambie tuombe Mwenyezi Mungu, na tarehe 1 ni birthday yangu. Umeshanielewa eh?
Mungu akuweke.
Mungu azidi kutupa pumzi, tufike salama tarehe 1. Tarehe 1 ni birthday yangu. Tukimaliza pale nakwambia hivi, mimi sitasherehekea birthday yangu kwanza mpaka nimalize kombe la Mapinduzi, ndo nitasherehekea birthday yangu. Umeshanielewa sijui?
Ndio.
Amina.
Nikutakie kila la heri.
Ila endelea kuwakemea watoto, vivulana vinavyotaka kulelewa, viendeleeni kukemea hilo pepo litoke na washindwe kwa jina la Yesu. Wafanye.